Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika siku ya leo kuanzia asubuhi mpaka mida hii ya usiku, nimekuwa nikipokea simu nyingi sana kwa watu kutoa shukrani zao kupitia hizi adhkari ambazo tunazifundisha za as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Labda nikwambie ni kitu kimoja tu, hizi adhkari na hizi swala za Mtume zina siri kubwa sana na zina mambo makubwa sana ikiwa utamswalia Mtume Muhammad kwa yakini na nia safi kabisa. Mwisho leo mida kama saa 4 asubuhi kuna mtu alinipigia simu akanambia, Shekhe, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kuipata hii channel yako ya YouTube na kufuata mafundisho yako ambao unatufundisha sisi wanafunzi wenzako au sisi wanafunzi wako. Yule bwana akashukuru sana, akanambia, wallahi sasa hivi mimi mambo yangu yanakwenda, biashara zangu zinakwenda, business ambazo nazifanya katika nchi mbalimbali zinakwenda, na nashukuru Mungu riziki zangu zinafunguka kwa sababu ya as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mtu wa pili akanipiga simu mida ya saa 6 mchana, na mtu wa tatu akanipiga simu mida ya saa 10 jioni, na mtu wa nne akanipiga simu mida baada ya salatul magharibi. Hawa wote wanasema kwamba swala za mtume hizi ambazo tunazifundisha sisi katika YouTube yetu channel, hao ndio zimewatoa katika maisha. Mswalie sana Mtume Muhammad ili ufanikiwe katika maisha. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na masahaba wake, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kaifa nusalli alaika, tukuswalieje? Umetuambia kwamba tukikuswalia kwa wingi riziki zinafunguka, Allah anakuswalia mara 10, anakufutia madhambi 10, anakupandisha daraja 10. Sasa masahaba wanataka wajue, ya Rasulullah, kaifa nusalli alaika, tukuswalieje? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akasema kuambia masahaba, akaambia qulu, someni hivi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii ndio salatu akmalu salatu ala nabii, ndio swala iliyokamilika katika swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, man salla alayya mi'ata marra, mtu atakayeniswalia mimi mara 100, bihadhihi salati, kwa swala hii, ukiniswalia mimi mara 100 kwa swala hii, thumma yad'u bima shaa, kisha mtu akaomba dua anayoitaka baada ya kuniswalia hii swala Mtume, istajaba Allah duaa, Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako. Ukimswalia Mtume mara 100 kwa dua hii, salatu Ibrahimia, ile swala ya Mtume ambayo tunasoma katika kitako chetu cha mwisho katika swala za faradhi, salatu ile ya Ibrahimia, ukimswalia Mtume mara 100 kikao kimoja, kisha omba dua zako pale kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi istajaba Allahu duaak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua zako. Allah aliposema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atupe kile alichotuahidi. Usiache kumswalia Mtume kwa siku mara 100 kwa swala hii ya Ibrahimia. Narudia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii pige mara 100 kwa siku, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku, lakini ikiwe kikao kimoja, isome swala ya Mtume hii mara 100, kisha omba dua zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakukunjulia riziki zako na mambo yako yote yatakwenda kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni wenye kufaidika nazo hizi swala za Mtume kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.